Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun. Tuko katika aya ya 25 ya surati At-Tur. Tuko katika aya ya 25 ya surati At-Tur. Allah anasema wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun, watakutana baadhi yao kwa baadhi yao watu wa peponi na wataulizana. Watakutana wao kwa wao watu wa peponi na wataulizana. Wapi watakutana watu wa peponi? Peponi kila mmoja atakuwa yuko katika nyumba yake. Kila mmoja atakuwa na uwanja wake na nyumba yake na neema zake ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Kwa sababu Allah hajawaweka pamoja ili iondoke ile alghilli, chuki. Kwa sababu unajua ukikaa pamoja, mbona yule kapewa kile mimi sijapewa, kinaingia kama kichuki fulani na kiroho mbaya fulani. Lakini Allah kawatenganisha watu wa peponi, wakawa hawaonani, huyu ana sehemu yake na yule kule ana sehemu yake, hamna kuonana. Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wanazana, na tukaondosha baina yao min ghillin, katika ile kinyongo, tumewaondoshea watu wa peponi kinyongo. Lakini ipo siku special ambayo watu wa peponi wanakutanishwa wote kwa ajili ya kwenda kuonana, na kama una mtu unamtembelea, unamtembelea sehemu kama hiyo. Kwa hiyo kuna siku special ambayo watu wanaenda kutembeleana. Sasa watu wakishakutana kule ndio utaonana na wale mashoga zako, wale marafiki zako ambao mlikuwa mkijuana, mtaonana nao wote huko. Sasa mkishaonana huko, itabaki sasa kuulizana yatasaalun. Inabaki masala katika neno yatasaalun. Nini maana neno yatasaalun? Yatasaalun maana yake watakuwa wanaulizana. Wanazuoni katika kutafsiri aya hii kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, watakuwa wanaulizana kuhusu mambo ambayo walikuwa wakiyafanya duniani. Unakumbuka siku ile wakati tuko chuoni tunasomeshwa na Mwalimu Rashidi, alitupiga sana bakora yule. Bwana we, kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya kheri yetu na maslahi yetu. Sasa unaona sasa unakumbuka bwana tulikuwa tumefanya hichi, au unakumbuka tulifanya jihadi tukafa shahidi, unakumbuka, unakumbuka, unakumbuka. Watakuwa wanakumbushana na kuulizana kuhusu yale mambo ambayo yamepita. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili ya tasaalun, maana yake watakuwa wanaulizana ala man faqaduhu min asdiqaihim wa ashabihim, kuhusu wale watu ambao wamewakosa yani katika marafiki zao. So, saa nyingine mnaweza mkawa watu marafiki duniani, lakini kwa bahati ikatokezea mmoja akaenda peponi na mmoja akaenda motoni. Allah sijakajalia atukutanishe sote na vipenzi vyetu peponi pamoja, lakini inatokezea pia hivyo au mtoto kwa baba, baba kwa mtoto, inatokezea huyu kaenda peponi na yule kaenda motoni. Sasa wakishakutana wale watu, sema hii, mbona mtu fulani sijamuona katika pepo, yuko wapi? Itakuwa hajabahatika kuingia, mbona na nani sijamuona, na nani sijamuona, na nani sijamuona. Kwa kweli ni hali ya kusikitisha. Yani wenzako, mashoga zako, marafiki zako wanaenda peponi, wanakutana kule, halafu wanakuulizia na kukuangalia huku na kule, hawakuoni. Kumbe huku motoni huku unaadhibiwa na Allah. Atuepushe na hili, atujalie sote tukutane katika Jannatu al-Firdausi. Kwa hiyo hiyo ndio maana wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin, na watakutana baadhi yao kwa baadhi yao peponi huko katika siku maalumu ambayo siku hiyo wanakutana watu wote katika uwanja mmoja. Yatasaalun, watakuwa wanaulizana kama vile hapa kwetu Unguja kuna siku special za ziara, weekend zile Jumamosi na Jumapili watu wanaenda katika viwanja maalumu. Wapo wanakwenda Forodhani, kuna wanakwenda Fumba, wanakwenda wapi, wanakutana. Tena kule mkifika mara wanafunzi wale watoto wanakutana na wanafunzi wao wenzi wao wanaokaa Fuoni, wanakutana na wanafunzi wenzi wao wanaokaa Kwerekwe, wanaokaa Bububu, wanaokaa Chukwani. Mama shoga yangu yule, basi mnakutana pale mnaulizana, haya vipi skuli na nini, mambo yanakuwa kama hayo, mna enjoy raha. Kwa hiyo huu ni mfano tu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kwamba duniani kama mlivyokuwa mnaishi, basi na peponi yako maisha yale yale, isipokuwa hayawezi yakafanana maisha ya duniani na peponi, bali yanafanana tu.
Ndio Allah akasema wa utu bihi mutashabiha, watakuja kupewa peponi mambo ambayo yanafanana na duniani. Wakishayaona sema hadha alladhi ruziqna min qabl, haya ni yale ambayo tumepewa duniani, ndio kama yale kumbe sio yale, ni mengine kabisa. A'adatu liibadi ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kwa hiyo wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun. Katika aya hii tumalizie na masala hapa tunaambiwa kwamba watakutana wao kwa wao, wataulizana, lakini kuna aya katika Qur'ani inasema wakati kitakapofika kiyama, fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun, hakuna kujuana wala hawataulizana, wala yatasaalun, wala hawataulizana. Lakini katika aya hii yatasaalun, wataulizana. Sasa katika aya hii anasema Allah wataulizana, lakini katika aya nyingine hawataulizana. Je, kuna mgongano katika aya hizi? Hapana mgongano, kwa sababu hii inazungumzia katika sehemu nyingine na aya ile kule inazungumzia sehemu nyingine. Aya ile wala yatasaalun, wala hawataulizana, ni aya ambayo inazungumza wakati wa kiyama kinasimama, wakati vishindo vya kiyama, yani dakatil ardhi, wakati ardhi inashindiliwa na kupigwa majabali, na wakati wa kupulizwa parapanda, kila mtu anaenda mbio. Pale ndio la yatasaalun, hakuna kujuana wala hakuna kuulizana. Mtu atamkimbia mama yake. Allah anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, siku ambayo mtu atamkimbia mama yake, baba yake, mkewe, wanawe wote. Likulli mri'in yauma idhin sha'nun yughni, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo ambalo linamshughulisha. Kwa hiyo pale hawataulizana. Lakini aya hii inazungumzia tukio jingine kabisa, maana yake wakishafika peponi huko, wakishakutana katika huo uwanja, wataanza kuulizana. Kwa hiyo huo ndio ufafanuzi ambao wanazuoni wanatoa katika Qur'ani na kuonesha katika Qur'ani hakuna dosari wala hakuna mgongano wowote. Kwa hiyo huo ni ufafanuzi wa aya hii ya 25, wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun, watakutanishwa baadhi yao kwa baadhi yao na wataulizana. Aya hii inafanana na ile aya inayopatikana katika Suratul Ma'arij, yubassarunahum, watakutanishwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun. Kwa hiyo hiyo ni aya ya 25. Tukutane tena katika aya ya 26 ya surati At-Tur. Kwa mpaka hapo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.